Faraja ya kweli ni hawa madaktari bingwa waliokuja hapa, na hapa lazima ni gharama nafuu za kutibiwa kwako. Lakini wapo watu hapa wataondoka, watasema tumekuja kunyanyasika, kwa sababu mmezoea vitu vya bure, hata vile vinavyohusu afya yako. Huu ni maneno ya uchungu, kama ambavyo yule mwenzangu anaumia, lakini lazima niwaeleze ili mkawe mabalozi sahihi kwa Watanzania wenzetu. Gharama za tiba, naomba niwaeleze gharama za tiba. Mheshimiwa Rais Samia analeta vifaa tiba. Vile vifaa tiba ni mamilioni ya pesa. Leo mmesikia hapa kuna madaktari wanaitwa madaktari wa mambo ya ndani ya mwili wako. Kile kifaa kinachopiga picha kwenye moyo wako na kila kitu hakiwezi kuwepo kwenye kila hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kinauzwa mamilioni ya pesa. Sasa ukiiletea siasa sekta ya afya, kitakachotokea hizo hospitali zetu zote umeme utazima, miili hatutatunza. Umeme utazima, dawa zitaharibika. Umeme utazima, x-ray hautafanya. Umeme utazima, huduma ya afya haitapatikana. Lakini kumbe umezima kwa sababu hospitali imeshindwa kununua umeme, kwa sababu Watanzania hawataki kugharamia sekta afya. Temeke hoye! Kwa hiyo mnaposikia Mheshimiwa Dr. Rais Samia amechukua hawa madaktari bingwa, maana madaktari bingwa maana yake nini? Hawa madaktari wapo ambao huwa wanaweza kupangiwa kwenye hospitali huku za serikali, na wapo ambao huwa hawataki kwenda kutibu kwa sababu huko nje wanalipwa mapesa makubwa. Lakini wamekubali kuja Temeke, wamekubali kujiunga na serikali kuja kusaidia kutibu Watanzania ambao ni mali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Temeke hoye! Temeke hoye! Usitarajie hata siku moja utakapoleta siasa katika sekta afya utafarijiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hata kufariji ukileta siasa katika sekta ya afya. Naomba niwe nawaeleza ukweli kabisa ili muwe mnafahamu. Leo hawa madaktari, nendeni Aga Khan hospitali, wala sibumbi maneno. Nendeni mkaangalie kumuona daktari moja mtatumia shilingi ngapi. Lakini leo madaktari hawa, mabingwa wa mifumo ya mikojo, mabingwa wa mambo ya moyo, mabingwa wa mambo ya wazazi, mabingwa wa mambo ya ngozi, mabingwa wa watoto, magonjwa ya watoto, wako hapa, mtawaona wote kwa yule mwenye tatizo. Kwa hiyo naomba sana tuithamini huduma hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameileta kwa madaktari bingwa zaidi ya 50 leo hapo Temeke. Naomba msichukulie poa, mchukulie kwamba mnakuja kuonana na madaktari bingwa. Na daktari ili aweze kukutibu wewe lazima akueleze unachoumwa kwa mujibu wa vifaa, halafu akutibu. Kama itahitajika operation, hawezi kusema baki na suruali yako kwa kuwa nakufariji ndio nikufanyia operation. Atakwambia weka suruali pale, utakuja hapa tutakufanyia operation. Jamani, mnanielewa vizuri? Mmenielewa vizuri ndugu zanguni? Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kwa sababu huwa wakazi wetu wa mikoa yetu huwa wakati fulani tunashindwa kufahamu umuhimu wa haya mambo. Mtu anakwenda kulewa pombe, anakunywa pombe za 20,000, anakuja hapo hospitali anasema nimenyimwa kutibiwa, nimenyimwa Panado. Wewe akili huna, kwa sababu umekwenda kunywa pombe za 20,000 ukasahau kama Panado inauzwa shilingi 1,000 ambayo ungeweza kuwa nayo mfukoni ili kesho kusaidie utakapoumwa. Kwa bia imekuwa ni ya thamani, 1,000 yako ya kuleta hospitali unaiona kama ni unyang'anyi. Lakini kwenye ulevi tukuache ulewe, halafu kija hapa utake dawa bure. Haipo dawa ya bure. Haipo dawa ya bure. Umekwenda kuoa, Mungu amewajalia mtoto, ni wajibu wa baba na mama kumlea mtoto, wajibu wa baba na mama kuilinda afya ya baba na mama yake au na mwenza wake, na kama kuna bajeti ndogo ndogo kusaidia.
Kwa sababu hospitali zetu haziwezi kukava gharama za kila jambo. Sasa mkishalielewa hilo, mtafahamu thamani ya madaktari hawa watakao kuwepo kuanzia tarehe 13 jana mpaka karibu tarehe 17. Hizi siku chache mtawatumia vizuri. Temeke hoye! Temeke hoye! Hizi siku chache mtawatumia vizuri. Na sasa nayo furaha kutamka kuwa huduma za matibabu ya kambi ya kibingwa na ubingwa bobezi kanda kusini kwa hospitali za rufaa zimezinduliwa rasmi. Nanyi Mungu awabariki sana ili mpate tiba hii, nanyi Mungu awabariki sana muweze kuwatibu watu wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Katika kambi hii Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke imejiandaa vizuri kuhakikisha uwepo wa dawa kwa asilimia 99, dawa zote ambazo zinahusu mabingwa hawa waliofika hapa. Lakini tumehakikisha kwamba maabara yetu ipo active na ipo juu kwa uwezo wa asilimia 98, kwa maana vipimo vyote vitakavyohitajika vitakuwepo. Lakini pale ultrasound na x-ray, CT scan kote kunafanya kazi vizuri kabisa.